Hao ndo wanakuja saizi, mtawapa material. Sisi ikitokea tumekwama ushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi kuna mashaka, lakini target yetu leo hii nazungumza yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia, na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hawa watu ambao wanaona hivi sasa, katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena, Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake. Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi ya ikishindikana, mipango ya Mungu, tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi moja. Tunaendelea kushinda mechi zetu ili kuwa na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie Azam FC pale Mwanza walinusuriwa pale Mwanza. Kama sio kunusuriwa, Azam tungemgonga Mwanza vizuri tu. Walinusuriwa, wewe neno walinusuriwa. Azam FC walinusuriwa. Nusura ya Mwenyezi Mungu inapokuja haujui imetokea wapi, lakini inakunusuru tu. Walinusuriwa. Tukamwambia Azam, wewe huna timu ya kutufunga sisi. Tukaenda zetu Zanzibar kwenye kombe la Muungano, tukamchezeshea kijiti. Akasema tukutane kwenye ligi. Sawa. Leo amekuja kwenye ligi, tumemfanya vibaya. Azam tumemfunga leo kikatili ili kumkumbusha nafasi yake. Kuna wakati anajisahau Azam FC, anaona kama anatumudu ama anaweza akatubahatisha kibahati mbaya kibinadamu, lakini kiuhalisia ni kwamba Azam FC sisi hatuwezi hata kidogo. Azam FC hatufiki, hana quality ya kutufunga sisi Simba Sports. Tunapoamua leo twendeni tukashinde, Azam FC hana uwezo wa kutufunga. Lakini Azam FC kwa kuwa ana timu bora, ajiandae na kombe la shirikisho. Hana quality ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni vema tukaambiana black and white, hana quality ya ligi ya mabingwa Afrika. Apambane nafasi ya tatu ama ya nne na wengine huko, akashiriki kombe la shirikisho, lakini quality ya kucheza ligi ya mabingwa Azam FC hana quality hiyo. Amwachie mnyama Simba akashindane na sababu sisi tusipoenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, maana yake ni kwamba unatunyima nafasi ya kushindana na kina Al Ahly, kwa kushindana na kina Esperance, tunakosa nafasi ya kushindana na kina Mamelodi. Mtu anasukuma huko ataniua.
Rudi nyuma kidogo basi.
Na mgadi, na mgadi, na mgadi.
Nani gadi?
Na mgadi, kamanda nipo.
Familia.
Familia. Familia ile ile.
Ni gadi kaka, ni gadi kaka.
Ile gari.
Sasa Simba nyuma miko, kwa ni makini.
Ah, ni shamgadi, shamgadi.
Wana tabia wizi vibaya mno hawa watu.
Aloge hapa leo. Hapa kamanda naye kaka. Kamanda naye. Na nyumbani kwa kule.
Kwa ni makini na mifuko yenu jamani.
Basi.
Hatuko wenyewe. Kwa hiyo Azam FC kusema kweli, na nyinyi msaidie kumwambia apambane na nafasi ya tatu. Hana quality ya champion, atadhalilika na atatukanisha taifa vibaya mno.
Sawa, Ahmed Ally, Chama amemaliza adhabu yake lakini hajaonekana leo. Nini shida?
Chama ni majeruhi. Chama aliumia katika mchezo wa kombe la Muungano nusu fainali pale, akawa ameumia nyama za paja. Chama na Miquissone wameumia nyama za paja, nyama za Nyama za paja. Kwa hiyo bado wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari ni kwamba wanahitaji kama siku 8 hivi za kuweza kukaa sawa sawa. Lakini kwa upande wa Kibu Denis Prosper, yeye ameumia enka katika mechi dhidi ya Namungo. Kwa naye anahitaji muda kwa ajili ya kukaa sawa sawa. Lakini vijana wetu wote wanaendelea na matibabu, watakapokaa sawa sawa, ligi ikiwa bado haijakwisha, watakuja kuitumikia Simba katika mechi zetu za mwisho za heshima.
Azam anasema pona pona yenu Dube hajakuwepo.
Kwanza Dube kuto kuwepo ni udhaifu wa Azam FC. Mchezaji wako mwenye mkataba hapaswi kuwa nje ya timu. Kitendo cha yule bwana kuto kuwepo ni udhaifu wao wenyewe Azam FC. Na hawana wa kumlaumu. Wewe mchezaji una mkataba naye, anakaaje nje ya msimu? Sababu madai ya mchezaji ni kwamba hana mkataba mwingine huo wa 2024, huo ndo hautambui. Japo mzigo wa watu wamechukua. Kwa hiyo huo mkataba hautambui. Lakini huu msimu haujaisha. Kwa nini Dube hachezi? Ni udhaifu wao wenyewe. Mchezaji wako mwenye mkataba anapaswa kuutumikia mkataba wako. Kwa hivi sasa Azam waitakiwa wawe na kesi nyingine ya kumshtaki mchezaji huyo kwamba huyu hautumikii mkataba wake. Kwa hiyo huo ni udhaifu wao wenyewe, hawana wa kumlaumu. Mchezaji akiwa na mkataba anatakiwa kuutumikia mkataba wake mpaka aumalize huo mkataba, kwa sababu yule mchezaji hajaukana huu mkataba wake wa sasa, ameukana huo mkataba wake mwingine.
Ameanza muda mrefu,
Sasa huo mwingine achana nao, huu mbona hautumikii? Kwa hiyo ni udhaifu. Lakini hata angekuwepo, achana na Dube, hata Bob Marley angekuwepo hapa, tulikuwa tunamfunga leo.
Semaji, kiwango cha Ladack Chasambi unakizungumziaje?
Ladack Chasambi, umeona kiwango chake? Unalingana umri wewe na Ladack Chasambi. Huyu mkubwa eh?
miaka 2 mkubwa huyo.
Miaka miwili.
Eh, anamzidi miaka
Sababu Ladack ana 14, wewe una 16.
16.
14.
Anaonekana kama miaka 13.
Ladack Chasambi yule mtoto ni hatari sana. Ile ni mali ananikumbusha kipindi kile Jose Luis Miquissone ameingia Simba. Na ukumbuka ule moto wake ule Jose Luis Miquissone akiwa kwenye ubora wake sawa sawa. Alikuwa wa moto vibaya mno, ashikiki. Ukikata buti amenyanyuka imeondoka. Jose Luis Miquissone. Na pasina shaka chini ya Juma Mgunda Jose Luis Miquissone atarejea katika. Sasa angalia hiyo hatari. Kutakuwa Kibu Dennis mbavu moja, kutakuwa kuna Chasambi mbavu nyingine, kuna Jose Luis Miquissone mbavu nyingine. Hatari yake hiyo.